Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Mojawapo ya mahitaji ambayo vijana wa Gen Z waliweza kusukuma kuelekea kwake Rais William Ruto kipindi ambapo walikuwa wanaendelea na maandamano yao ambayo yaliweza kukua hapa nchini kwa zaidi ya mwezi mmoja, ilikuwa ni kwamba Rais Ruto avunjilie mbali kamati yake ya mawaziri awachague wapya. Rais Ruto akafanya hivyo, but akawarejesha baadhi ya mawaziri. Baada ya Rais Ruto kuweza kuunda sasa kamati yake ya mawaziri kama wote, vijana wa Gen Z waliweza kujitokeza na wakaweza kukataa ile orodha ya mawaziri wapya, kitu ambacho niliweza kusikia wakisema they did not expected the president to recycle the former cabinet secretaries, the likes of Kithure Kindiki and his allies. Now, siku chache peke yake baada ya Rais Ruto kuweza kutangaza kamati ya mawaziri, kesi imeweza kuwasilishwa mahakamani ikitaka orodha ya mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto kusimamishwa isifanye kazi. Endapo mahakama itaweza kusikiliza malalamiko ambayo yameweza kufikishwa mahakamani na waweze kuamua ama waweze kutoa uamuzi kulingana na walalamikaji ambao wameweza kuwasilisha kesi mahakamani, bila shaka President Ruto atakuwa amepata pigo. Katika kesi ambayo imeweza kuwasilishwa na mmoja kutoka kwa shirika la kutetea haki za kibinadamu, yaani Human Rights Commission, ambaye anafahamika kama Julius Ogogo, ameweza kusema kwamba Rais Ruto kuwachagua baadhi ya wandani kutoka kwa muungano wa Azimio wa opposition kuelekea kwa serikali ni kinyume na katiba. You know, I'm trying my best kuweza kubadilisha maneno hayo kuja kwa lugha ya Kiswahili. Wacha niweze kukusomea then tubadilishe, ndio itakuwa rahisi kwangu kueleza. A petition has been filed seeking to stop the appointment of opposition allied leaders John Mbadi, Hassan Joho, Opiyo Wandayi and Wycliffe Oparanya into the Ruto's cabinet secretaries. In the petition, Julius Ogogo, through Commission for Human Rights and Justice, argues that appointment of the four into cabinet will conflict with the opposition's constitutional mandate of oversighting the government. Nikiweza kumnukuu Mr. Julius akasema hivi: given the fact that the interested parties as members of the official opposition coalition in the National Assembly has a constitutional duty to oversight the function of the executive and the other arms of the government, the nomination and appointment of interested parties into the cabinet and or government as a secretary shall conflict with their constitutional duty bestowed upon the opposition party by the people of Kenya and the constitutional to oversight the government to provide checks and balances. So kulingana na Bwana Julius Ogogo anasema hivi, kulingana na katiba tuko na mirengo miwili ambayo imeweza kupewa kazi ya kuwafanyia wananchi. I'm just speaking what Ogogo wrote, not my thinking, but what Ogogo wrote. According to Ogogo, he says that the Constitution of 2010 gives two parties roles. Katiba ya mwaka 2010 inapea mirengo miwili kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora. Mrengo wa kwanza ni yule ambao umeweza kuunda serikali, na kazi ambayo katiba imeweza kuwapea ni kuwafanyia wananchi kazi.
Na mrengo wa pili wa opposition wa kupiga serikali msasa, kazi ambayo wameweza kupewa kikatiba ni kupiga serikali ambayo iko mamlakani msasa kwa niaba ya wananchi, ili wananchi waweze kupata haki, waweze kupata maendeleo. So nikijaribu kuleta point yake Bwana Julius Ogogo anaeleza hivi: wiki hii ambayo tunaelekea kumaliza, Rais Ruto aliweza kumchagua John Mbadi, Bwana Opiyo Wandayi, Bwana Wycliffe Oparanya na Hassan Joho ambao waliweza kupewa kikatiba kazi ya kupiga msasa serikali ambayo iko mamlakani yake Rais William Ruto ili wananchi waweze kupata huduma bora. Kulingana na Bwana Julius Gogo anasema hivi, kuweza kuwachagua viongozi wa opposition kuelekea kwa serikali waende kufanyia serikali kazi ni kinyume na katiba. Kwa sababu gani? Anaeleza kwamba katiba iliweza kuwapea hawa viongozi akina John Mbadi nafasi kule bungeni kuweza kupiga msasa serikali, na wananchi ndio wataumia endapo John Mbadi watafanya nini? Wataendelea mbele kama mawaziri. I think nimeweza kuelezea mpaka hapo kulingana na jinsi ambavyo nimeelewa. Kwa hivyo akasema hivi, endapo John Mbadi, Hassan Joho, Wycliffe Oparanya na Opiyo Wandayi wataingia kwa serikali, italeta mchanganyiko, kwa sababu wanaeleza hapa hivi opposition haitakuwa na nguvu ya kupiga serikali msasa, hivyo kumaanisha wananchi wataachwa wakiumia. There will be no opposition to check the government. I'm just reading what the petitioner said. The petitioner continued saying that the petitioners and the entire citizenry of Kenya stand to suffer great prejudice and violation and infringement of their constitutional rights, as this amounts to other violation of the Constitution of Kenya and the betrayal of the trust bestowed upon the Azimio la Umoja wa Kenya Alliance and the Orange Democratic Party. So kulingana na huyu bwana Julius Gogo anasema hivi, endapo John Mbadi watachaguliwa, endapo Opiyo Wandayi watachaguliwa, endapo Hassan Joho pamoja na Wycliffe Oparanya watachaguliwa, ni kana kwamba wameweza kuwasaliti wananchi. Sio mimi nimezungumza hayo, ni Mr. Julius Gogo hapo penye anasema hivi, ama mimi ndio sijaweza kuelewa vizuri. Anasema hivi, the petitioners and the entire citizenry of Kenya stand to suffer a great prejudice and violation and infringement of the Kenyan constitution rights, as this amounts to other violation of the Constitution of Kenya and betrayal of the trust bestowed upon the Azimio la Umoja wa Kenya and the Orange Democratic Party. Kulingana na yeye anasema kwamba wakiingia kwa serikali ni ishara kwamba wameweza kuwasaliti wananchi. Kwa hivyo anaomba mahakama iweze kukataa majina yake John Mbadi, aweze kukataa majina yake Hassan Joho, waweze kukataa majina yake Wycliffe Oparanya, waweze kukataa majina yake Bwana Opiyo Wandayi. What is your take, ladies and gentlemen? Je, wewe unaunga mkono wazo hili ambalo limeweza kuletwa na Bwana Julius Gogo kwamba viongozi wa Azimio wasiingie ndani ya serikali na badala yake serikali iendelee kubeba mzigo wao wa kufeli, wasiingisha Azimio ndani? Azimio ikiingia pale watakuwa wamewasaliti wananchi. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Nakumbuka kwamba kesi hii imeweza kufikishwa mahakamani kipindi ambapo bado mawaziri wapya hawajaweza kupigwa msasa. Je, kesi hii itaweza kuwazuia wasipigwe msasa ama this is hot air? Sema nasi, let's meet to the next video.